Unaitwa nani?
Naitwa Edson James.
Che Malone ameomba msamaha baada ya makosa ambayo aliyafanya dhidi ya Bravos. Msamaha Che Malone unauchukuliaje?
Msamaha wa Che Malone kwanza ni msifu kwa hatua kwanza aliyoifanya kuomba msamaha. Unajua mchezaji unajua ipo pale kimaslahi kwa sababu yeye ndio anatetea nembo ya klabu, lakini zaidi yanayomlinda zaidi kwa upande wake ni maslahi kwanza. Hata maumivu anayoyapata inawezekana pengine labda naumia, lakini shabiki ndiye anaumia zaidi. Kwa hivyo kile alichokuwa anakifanya, yale makosa kwamba ameyafanya mwanzoni akarudia tena, zaidi sio kwa anatuumiza sana mashabiki. Sasa kama ameomba msamaha, maana yake kumbe anajua kumbe anachokifanya yeye mwenyewe kuna watu maelfu ya watu wako nyuma yake wanaumizwa na kile anachoendelea kukitenda. Kwa kuomba msamaha, na kama anaweza kuomba msamaha basi authibitishe kwa vitendo kwa kurekebisha mwenendo wake.
Si mara ya kwanza Che Malone kufanya makosa yale. Unaona, nafikiri anaweza kubadilika au ni anaomba tu msamaha atakuja tena kuomba msamaha tena?
Anaweza kabadilika kwa sababu unajua si yeye peke yake kwanza, unajua mpaka inatokea kuja kumbadilisha haina maana kama ni jitihada zake binafsi yeye peke yake, na hata mwalimu pia ataendelea kumsisitiza, ataendelea kumfundisha, atamuelekeza kipi akifanye, kipi asikifanye, na hata kwa anamsikiza pia na mwalimu anajumlisha na za kwake, anaweza kaingia kwenye mstari akarudi. Na labda pengine labda naweza nikupa mfano mzuri. Unajua mimi nimekuwa nikifuatilia sana mpira wa hapa Bongo hapa. Kwa upande labda tuseme wa Simba, kuna kipindi fulani Kibu Dennis watu ni kama walikuwa wamepoteza, yani hawana imani na Kibu Dennis kipindi fulani, kwa sababu kuna wakati hakuwa na wakati mzuri kwa wakati huo, alikuwa anafanya mambo kidogo ambayo hayako vizuri zaidi, ila sasa hivi amekuwa ni icon ndugu yangu, yaani ni mtu ambaye ni tegemezi sana kwenye timu ya Simba.
Bwana, asante sana.
Asante sana.